Kwa mujibu wa Dira ya Taifa ya mwaka 2050, sekta ya kilimo bado ni mhimili wa uchumi wa Tanzania, ikichangia asilimia 26.5 ya pato la taifa, ikiajiri asilimia 65 ya nguvu kazi na kuzalisha asilimia 30 ya mapato ya mauzo ya nje. Ili kuboresha sekta hii, Dira ya Taifa ya mwaka 2050 imeeleza kuwa kilimo cha Tanzania kitalazimika kuhama kutoka mazao ya asili ya nafaka kwenda kwenye mazao mbadala yenye thamani ya juu. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wameitaka sekta ya kilimo kuongeza utafiti ili kutafuta majibu ya changamoto za mazao pamoja na kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuboresha sekta hiyo.
Kuboresha miundombinu. Tunaposema miundombinu, kuna barabara zinakwenda mashambani, lakini sio barabara tu, bado kuna vitu kama tunasema viwanda, maanake hiyo pia ni miundombinu, ili angalau mazao yanayozalishwa kule yaweze kuchakatwa hapa hapa nchini na ikiwezekana pengine tuwe tunauza bidhaa badala ya kuuza mazao kama mazao.
Lazima huyu mkulima tumtengenezee mazingira ya uhakika, asiwe anafanya kilimo cha kubahatisha kwamba kuangalia juu ya anga. Kwa hiyo maana yake yakichimbwa mabwawa ama visima katika kila sehemu ambazo wakulima wanafanyika, kilimo chao kikawa ni kile kilimo ambacho ni cha uhakika, anajua kwamba ninalima hapa nitavuna, haijalishi mvua au vitu fulani vinakuwaje.
Wadau wa kilimo nao wameeleza kuwa ipo haja ya kuja na mpango wa kilimo cha biashara ili kutengeneza tija na kupunguza gharama.
Tutengeneze utaratibu wa kuanzisha commercial farming, yaani kuwe na maeneo maalum yatengwe kwa ajili ya uzalishaji mkubwa wa kibiashara. Hii itasaidia sana kuongeza productivity, ile tija ya ule uzalishaji, lakini kwa wakati huo huo itatuongezea sana kupunguza gharama.
Kwa mwaka wa fedha 2025/2026, Wizara ya Kilimo imetenga bajeti ya shilingi trilioni 1.24, bajeti ambayo itasaidia kuimarisha sekta ya kilimo. Sheila Mkumba, Azam News.